Na hivyo uhaba wa maji. Hata hivyo, huenda sasa safari ndefu ya wakazi kwenye kaunti ya Makueni kusaka maji ikapungua kutokana na mradi wa aina yake unaolenga kuhifadhi maji ya mito ya msimu ili kuwafaa wakazi wakati wa ukame. Mradi huo wa ujenzi wa mabwawa ya mchanga utakuwa nuru ya aina yake kwa kina mama wanaolazimika kutembea kilomita nyingi kutafuta bidhaa hiyo adimu eneo hilo.
Ukame umekuwa changamoto kubwa kwa maeneo mengi nchini, huku ukosefu wa maji ukiwa ni mojawapo ya athari kubwa zinazoambatana na ukame huo. Hata hivyo, hali huenda ikawa tofauti kwa wakazi kwenye kaunti ya Makueni kutokana na mradi wa serikali ya kaunti hiyo wa mabwawa ya mchanga.
Hapa ukichimba hapa unapata mawe, lakini tukifunga hii kinga maji itakuja ifunikwe na mchanga na maji ikuwe ndani. Sasa hawatakuwa wanatembea mbali kuchota maji, watakuwa masaa ile masaa wanatumia kuja kuchota maji watakuwa wameisave, watakuwa wanafanya kazi zingine.
Bwawa la mchanga ni ukuta wa zege ulioimarishwa na kujengwa kwenye mto wa msimu ili kunasa na kuhifadhi maji chini ya mchanga. Wanakijiji wanaopakana na mto Kaiti karibu na mji wa Wote Makueni tayari wameona matunda ya mradi huu, huku bwawa la tatu chini ya uongozi wa Gavana Mutula Kilonzo Jr likiendelea kujengwa na wakazi wenyewe badala ya mkandarasi.
Hii kazi inatusaidia sana. Ilikuwa ifanyiwe na contract, lakini sisi tumepewa. Hivyo tunashukuru kwa kuwa tunafanya kazi na tunaona inatusaidia. Nisaidia juu nasomesha watoto na project zingine zinaendelea.
Tangu niajiriwe nimepata pesa naweza jisaidia, naweza jimudu daily na nashukuru tu.
Sonia Nzilani, waziri wa mazingira Makueni, anasema mabwawa ya mchanga ni suluhisho la bei ya chini zaidi la uvunaji wa maji ya mvua na inachukua misimu miwili tu hadi mitatu ya mvua kwa bwawa la mchanga kukomaa kikamilifu.
Ni mzuri kulinganisha na other types of water harvesting or conservation because unlike earth dams whereby maji iko exposed kwa sunlight, hii iko tu conserved na imefunikiwa hapo na sand, so it's not exposed to so much sun for evaporation.
Tunaomba the government of Makueni ituongezee hii miradi, tufunge funge hizi sand dams hapo chini, tutengeneze ndio wamama tusaidike kwa maji, tusikuwe tunaenda ya maji mahali mbali.
Mabwawa hayo pia yanalenga mvua ya